Hapa sikutegemea. Ni sehemu nyingi sana ambazo nimeenda, unaona kabisa kuna ubaguzi, lakini sikuamini kama Konde Gang anataka kunichukua. Mimi nashukuru Mungu kwa hata hapa nilipofika. Nimeteseka. Nikiyakumbuka nazidi kuumia, lakini mimi nashukuru Mungu kwa kuwa mwaka wangu kaufanya ufungue vizuri. Naona mwaka wangu nimeanza ukiwa na baraka. Mimi ningependa tu kushukuru, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa kuwa kamfikisha hapa Konde na kusaidia wengine.
Na kikubwa mimi nilichokutafuta ni nataka nikushirikishe kwenye wimbo wangu. Kwa naamini kama anazungumza na mimi. Sasa umeamini?
Kwa kama amini tena roboti nini? Roboti na verified.
Nikasema kwamba kupitia hapo, kuanzia hapo na vitu vingine vitaendelea. Lakini bahati nzuri meneja wangu mimi ni doctor, anaitwa Dr. Jembe. Yangu mimi anaitwa Jembe. Yeye nilimshirikisha pia, akasema no, no, huyu tatizo lake bado linatibika kabisa. Ni doctor, tukilifuatilia tunatibika. Ikishindikana basi hata India hata wapi, lakini ni swala ambalo linawezekana kabisa. Kwa hiyo nikasema basi nimuite, lakini pia nikamwagiza Mabuyu kwamba atakapokuja basi aje na yeye mzazi wake ili uwe unaelewa kinachoendelea.
Ndio.
Hilo ndo swala kubwa au ndo lengo kuu la kumuita dada yetu hapa Anjella. Sasa sijui kwa upande wako wewe kama mzazi kwa na lipi la kusema?
Mimi nilipata hizi taarifa kutoka kwa majirani, waliona ile zimerusha. Baadaye na yeye akanirusha kwamba kuna taarifa kwamba ameona. Kwamba Konde kaniona. Basi nikamwambia kama Konde kakuona, lakini sidhani, pengine amekuona tu kwa mtazamo tofauti, lakini amekuona kutokana na tatizo lako jinsi lilivyo. Itabidi tujue jinsi ya kufanya. Yaani uende pengine kwa sababu umeitwa, uende akakuone na aone, kwa sababu anaweza akawa anakuona, kwa sababu kuna watu wengine vile vile walikuwa wanamuona, lakini wakawa wanatumia sauti yake. Kwa hiyo wanatumia sauti yake, wanapeleka nje, alafu anasimama mtu, yani anasimama alafu anakuwa anaonekana ndio anakuwa anaimba, lakini sio.
Mtu mwenye muonekano mzuri
Kwa hiyo nikamwambia kwamba ndio tukawa tuna ugomvi naye, nikamwambia hapana, subiri kwanza utibiwe, Mungu atafanya muujiza, utapona, alafu baadaye utaendelea na muziki.
kumbe kaimba yeye.
Akasema hapana baba, mimi ndoto yangu naona mpaka itimie tu hivi hivi jinsi nilivyo, kwa sababu ninajiamini, kwa sababu nina uwezo mkubwa kuimba. Na ni kweli akiimba unaona kabisa kwamba Angel ana uwezo mkubwa wa kuimba, lakini tatizo ikawa kwenye muonekano ule. Sasa unafanyeje kazi muonekano jinsi ulivyo? Kwa hiyo nikawa namzuia kwamba kweli aling'ang'ania akakataa kabisa, akasema kwamba baba hapana, mimi. Tukawa tunagombana naye sana sana sana, ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana. Akasema baba, mimi nataka kuimba muziki kwa sababu naona ndoto yangu itatimia kupitia muziki, pasipo kujua kwamba ni wapi atachomokea, lakini hivyo. Kwa hiyo baada ya kusikia taarifa zako, basi akaniambia kwamba taarifa kwamba twende na ukatoa taarifa kwamba tuonane. Kwa kweli nilifurahi, nikamwambia sasa ndoto yako inakwenda kutimia kama amekuita Konde. Pengine huwezi kujua kwamba anataka kusema nini, twende tukamsikilize tuone kwamba inakuwaje. Kwa kweli mimi mwenyewe pamoja na familia tulifurahi sana, tulifarijika sana. Nikamruhusu kwa moyo mmoja, nikamwambia haina shida, twende, moyoni kabisa. Ndio tukaja, ndio ujio huu sasa.
Kikweli mimi pamoja na wenzangu vijana wenzetu wote tumefarijika kwa sababu mimi nilikuwa niko safari na
Ndio.
Wimbo ambao natakiwa niimbe na Anjella ndio wimbo wangu wa kwanza ambao naenda kutoa mwaka huu. Ina maana mwaka unapoanza lazima msanii uanze na serious project. Inamaanisha kwamba naenda kuwekeza nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba wimbo unakuwa ni kwanza mimi mwenyewe nimekaa nimeona kabisa wimbo ni mzuri, lakini kaona kabisa nahitaji sauti ya msichana ili wimbo uweze kuwa mzuri zaidi. Kwa nilivyosikia sauti ya Anjella anavyoimba, kwa kabisa kwamba anaweza kufanya kitu kikubwa sana. Kwa kweli mimi nimefurahi kwa kuonyesha ushirikiano yeye pamoja na yeye mzee kumleta hapa, na kama ingekuwa ni mtu ambaye kashazoea makamera, basi ningeambia kijana B-boy hapo awashe mtambo tuendelee na kazi. Umeona, lakini kama ikishindikana basi haina shida, hata kesho atarekodi au anakurekodi leo leo mama.
Unaweza kusema kwamba uende uje kesho afu mambo yatabadilika, bora hapa.
Basi haina shida.
Tayari.
Anjella, karibu sana, usiwe na wasiwasi mama. Mimi kutoka moyoni na viongozi na wasanii wenzangu wote tumependa ulichokifanya, kana kabisa lazima tufanye kazi, na kuanzia hapo huwezi jua kitu gani kitatokea. Mungu ana makusudi yake. Mungu alikumbuka kwa amekupa tatizo, amekupa na kipaji na makusudi yake, anajua kabisa kwamba itafika wakati. Sisi hapa sio matajiri, sio kwamba labda tunaenda kukubadilishia maisha yako, tutakununulia majumba kesho sio nini, no, hapana. Naamini kabisa kupitia umaarufu mdogo ambao tulionao, basi inaweza kuwa ni chanzo cha yeye kukufungulia milango mingine. Huenda kama viongozi watavutiwa wakisema bana, dada bana anajua kuimba bana, tumsaini. Never know viongozi wetu. Kile kisema bana tufanye naye tuimbe kwa sababu anajua kuimba, basi huenda kupitia wimbo utakaoimba na wewe kwa kusaidia kwa kufungulia milango mingine watu wengine pia wafanye kuona. So jisikie huru, karibu sana nyumbani. Hawa ni marafiki zako sasa hivi. Kuna wimbo wote ambao unaweza ukaimba labda ukaimba hivi acapella ambao unajua kabisa kwamba ukiimba huo yani maana nyingi tumeona umerekodi studio na kunakuwa na vitu vingi. Lakini kuna clip moja niona unaimba acapella hivi. Unasemaje? Zamani kwa hebu tupe ladha kidogo.
Hebu tuonjeshe kidogo.
Tupe ladha kidogo.
Wale walinidhulumu ukawapa wakaiba, ukaifuta na sumu, ukaijenga na huba. Baba, baba niongeze, nipe vyote nikumbate, na mahaba nipe yote, wale wasinikamate. Penzi letu lime take over, nimekunywa nina hangover, umegeuka gari umengonga.
Wimbo wa Ruby wewe.
Mm.
Ruby nini unamkubali sana?
Sana. Ni mtu ambaye alinifanya mimi nianze kufuatilia muziki na nilitengeneza sauti yangu kupitia nyimbo zake.
Vizuri. Nimeona kuna cover kama mbili hivi umefanya. Kuna wimbo wote wa Nandy ambao unajua kuimba vizuri?
Yes. Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu, dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosi ukanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, weniache.
Hongera mama, hongera. Hongera, hongera sana.
Nice.
Basi sisi wasemaga maneno mengi huleta fitna. Maneno mengi huleta fitna. Nashukuru mama kwa kuitikia wito kuja, na sisi tuko tayari, mimi niko tayari na nitaridhika kuzisikia voko zako kwenye wimbo wangu. Kweli Mungu akubariki sana kwa kuja, ama kwa hakika imekupendeza.
Playmaster imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi.